Limeelezea wasiwasi wake kuhusu ongezeko la siasa za chuki, matusi na uchochezi miongoni mwa viongozi wa kisiasa, likionya kuwa hali hiyo itahatarisha amani na umoja wa kitaifa nchini. Askofu wa Dayosisi ya Kianglikana Nyahururu, Meja Samson Gachathi, amewataka viongozi wa kisiasa kuwa na heshima, uwajibikaji na kupima matamshi yao, huku akisisitiza kuwa umuhimu wa kuepuka siasa za migawanyiko ni rasmi na semi za kikabila. Laban Muhinda na taarifa hiyo kamili.
Semi za matusi, siasa za chuki na matamshi ya uchochezi zinazozidi kushuhudiwa katika mikutano ya kisiasa nchini sasa zimeibua wasiwasi miongoni mwa viongozi wa kidini.
I wish to express concern over the growing culture of political hostility.
Akizungumza katika kanisa kuu la Christ the King mjini Nyahururu, askofu wa dayosisi ya Kianglikana Nyahururu, Meja mstaafu Samson Gachathi, amewataka viongozi wa kisiasa kuwa waangalifu na kuwajibika katika matamshi yao.
Words have power either to build or destroy. We therefore call upon political leaders across the political divide to avoid inflammatory statements, personal attacks, and divisive rhetoric that may endanger peace and national cohesion.
Askofu huyu anasema viongozi wanapaswa kuhubiri siasa za heshima na mshikamano badala ya kutoa kauli zinazoweza kuchochea migawanyiko na kuhatarisha amani ya taifa.
No Kenyan should feel unsafe, excluded, profiled, or discriminated against because of their ethnic background.
Wakati huo huo, ameelezea wasiwasi kuhusu ongezeko la ukabila, ukosefu wa usalama pamoja na visa vya watoto kutoweka kwa njia ya kutatanisha. Sasa anavitaka vyombo vya usalama kufanya uchunguzi wa haraka ili visa hivi vikomeshwe na waliohusika wawajibishwe. Laban Muhinda, TV47.